Na kama kuna jambo lazima tuliseme bila kificho, ni Mheshimiwa Rais kuendeleza miradi ambayo aliachiwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano. Miradi ile yote Mama Samia ameibeba begani akisukuma ikamilike. Hajabagua daraja wala standard gauge wala hizo ndege ambazo Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano alikuwa anahangaika nazo na mama akiwa makamu. Mama ameenda na space ile ile, ameenda na kasi ile ile, na hiyo miradi inakamilika. Ule mradi wa Mwalimu Nyerere kuikamilika, hizi habari za mgao wa umeme waziri mkuu amesema tutasahau, kwa sababu umeme utakuwa wa kutosha mpaka tutasaza, tutauza nje ya nchi, majirani zetu tutauzia umeme. Ni mradi mkubwa sana. Kwa hiyo hizi tabu ni za muda. Hii migao migao isiyoeleweka, mara imezimika huku imetokea huku, haya mambo chini ya Mama Samia ni ya muda kwa umeme. Tunamshukuru yeye, mimi namshukuru kwenye jimbo langu, walau mitaa yote watu wameona hata nyaya zimepita. Hii si jambo dogo. Tuna vijiji 12,000 nchi nzima, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna kata 3,000, zaidi ya 3,000, takriban 3,000 nchi nzima. Tuna tarafa takriban 570 nchi nzima, lakini tuna vitongoji maelfu kwa maelfu. Mbunge wa jimbo hili, namshukuru Mheshimiwa Rais mbele zenu, amenitendea mema, amewatendea mema wanababati. Maeneo machache tunaendelea na kazi. Kabla sijasahau, nimeagiza juzi wenye viti wa mitaa, wa vijiji na vitongoji waniorodheshe majina ya watu wanaotaka umeme kwenye mitaa yao. Na mwenyekiti nikushukuru. Kwa hiyo kwa hili nikuombe mwenyekiti, tulikutana juzi wenye viti, ulikuwepo? Nashukuru. Niombe wananchi wote wale wanaohitaji umeme, orodhesheni majina yenu. Yeyote ambaye hana umeme anategemea kuupata, orodhesha jina lako kwa mwenyekiti. Isije ikawa majina tukishapata majina 30, kesho na kesho kutwa nao unapata hamu. Hiyo hamu utakapoipata kuunganisha umeme, utasubiri tena bajeti zingine na zingine na zingine. Saa hizi weka jina lako, hata kama una mpango wa kuweka umeme mwakani, weweka jina lako ili nikishapeleka yale majina, Mheshimiwa Diwani, watu wa TANESCO watakuja, watawasurvey, watatembelea kupitia mtendaji na mwenyekiti wa mtaa. Alafu TANESCO wataandaa bajeti ya wale watu waliowatembelea. Wakiandaa ile bajeti kwa mitaa yote Babati kwenye jimbo langu, ile bajeti ndio naikamata ya TANESCO, ninakwenda kwa waziri wa TANESCO wa umeme wa nishati, na sasa waziri wa nishati nadhani ni naibu waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kaka yetu Biteko, sio? Akisaidiwa na binti yetu anaitwa Judith. Ninakwenda naambia sasa naibu waziri mkuu, wana Babati mjini mahitaji yao ya umeme ndio haya hapa.
Ada za wanamtaa. Maana kipindi walipokuwa wakizitawanya hizi nguzo hapa, gari ilishindwa kufika kule, lakini wanamtaa walijitolea wakafikisha nguzo mpaka mwisho wa mtaa. Kwa hiyo changamoto iliyopo kwenye umeme ni watu wachache sana, na hasa wakina mama wazee ambao wameshindwa kulipa gharama za 320,000. Hiyo ndio changamoto tulionayo. Upande wa maji pia tuko vizuri. Hakuna mama sasa hivi katika mtaa wa Kandaka anayechota maji zaidi ya mita 100. Kwa hiyo huduma ya maji inapatikana na inaendelea, na watu wanaendelea kujivutia bomba taratibu.